Sema, e Bwana Yesu, hili ni neno lako ambalo mwezi huu linakusudia kunipatia upako kwa njia ya kupakwa mafuta. Neno lako ambalo limeruhusu kibali wiki hii. Nahitaji kibali kisio cha kawaida ambacho kitanisaidia kuyapata mengi ambayo nisingeyapata bila kibali, na sitayapata bila kuelewa. E Mungu nisaidie napojifunza nipate kuelewa vema, katika jina la Yesu, amen. Sasa katika maisha yetu ya Ukristo kuna vitu tumeongezewa. Mojawapo jambo ambalo tumeongezewa linaitwa neema, na tumejifunza Jumapili. Jambo jingine ambalo tumeongezewa ni kibali.
Oh yes.
Neema na kibali ni mambo ambayo yanataka kufanana, lakini yana tofauti kidogo. Kibali kina upana wake, na ndio maana wiki hii tajitahidi kila siku tunayokutana tujifunze juu ya kibali.
Oh yes.
Sasa tuliangalia kibali siku ya Jumanne, ambacho kibali hicho kinafanya mambo yatokee. Kwa mfano tuliangalia kinakupa uwezo wa kutendewa mema na wakuu, wafalme. Tukasema kibali kinakupa kupata msaada kutoka nje. Tujifunze, mnakumbuka? Sasa nataka tujifunze kibali leo. Leo nitaenda so deep, si katika teaching lakini katika msisitizo.
Oh yes.
Muone kibali kilivyo na nguvu.
Oh yes.
Na wasema favor, sema kibali, upendeleo na fadhili. Hiki kibali kinafanya watu wakusengenye. Hiki kibali kinakaribisha wivu. Andika kwanza hayo kabla sijakwambia, ujue kabisa. So unasema I receive, alafu baadaye nikwambie, bora nikwambie mapema kama upokee. Wakisema I receive, wewe nyamaza. This kind of favor attracts jealous, attracts haters. Watu wataanza kubackbite. Kibali nitakachokufundisha usiku wa leo
Oh yes.
kinaleta shida. Ni kibali lakini hey, uwe strong. Kikiwa juu ya mtu, huyu mtu anatakiwa awe very very strong, kwa sababu watu watakuchukia. Andika hii, andika sentence. Andika sentence. Kibali hiki, are you writing? Umeandikaje? Kibali hiki ni kile kinachopelekea upate upendeleo kwa wakubwa kiasi kwamba wanaenda kinyume na sheria kwa ajili yako. Kibali hiki ukikipata ofisini, hey, hey.
Oh yes.
Kanuni ya ofisi inasema hivi, tunaongeza mshahara baada ya mwaka, wewe unaongezewa baada ya mwezi.
I receive.
Niambie wafanyakazi wenzako kinachofuata. Utasikia oh, anatembea na bosi. Sasa uko tayari kupokea hiki kibali? No, watu wengi hamna sifa ya kupokea kibali, mnalialia mno. Mtalia, ni kibali ambacho utalia. Wanasema, mwane, mwane, mwane. Ana uzuri gani kwani? Ana uzuri gani yule? Eti bosi yeye ndiye anampaka safari zote. Wewe una kibali, funga domo. So watu watatunga vitu, watatunga sana. Ni kibali kinacholeta kina attract watu kuwa na wivu.
Oh yes.
Naongea, mnanielewa?
Oh yes.
Sheria inasema fika upange foleni. Kibali kinakataa. Kibali hakiruhusu foleni. Niambie ulioacha kwenye foleni. Sheria ya familia inasema uruhusiwi kuolewa kabla dada yako. Kibali kinakataa. Niambie dada zako watakavyokuangalia. Sheria inasema muda huu amruhusiwi kumuona chifu, ila kibali kinasema njoo nione. Wala ambao hawajaweza kuniona nisikilizie. Sheria inasema uruhusiwi kuimba kwaya mpaka upige mazoezi. Kibali kinasema nenda ukajiunge kwenye kwaya hapo hapo imba. Nisikilizie wana kwaya watakavyofanya. Nawaambia hiki kibali, ngoja niongee. Hata wachungaji kinawasumbua, wana mdomo. Hata wafanyabiashara, hata marais kinawasumbua. Kwa sababu huyu mtu anapata kibali, huwa jamii haimuelewi, ila mimi namuelewa. Hivi huyu mtumishi haoni kabisa yule mtu anatesa watu. No, mwenzake ana kibali. Utaongea mpaka utaota upele. Nyamaza bana. Usipambane na mtu mwenye kibali, utakufa. Yaani nani? Yaani nani bwana? Yaani nani bwana? Mpaka anakuwa karibu na rais, ana kibali. Wewe hata mkuu, wewe hata diwani hakujui. Hehe. So nikupe precaution kabla sijaenda deeper. Uko tayari upokee kibali watu wakuchukia?
Oh yes.
Ongea ukweli. Hebu acheni ushabiki. Ongeeni ukweli.
Oh yes.
Maana nitakiachia usiku wa leo kije kwako.
I receive.
Na utashangaa utachukiwa hapa hapa, hapa hapa.
I receive.
Yaani humu ibada haijaisha, utashangaa mtu anakukanyaga. Uko tayari kuvumilia au uta fight back?
Oh yes.
Hey! Hallelujah, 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 hallelujah.
Amen.
Mwambie mwenzako hicho kibali kikija, ongea, sema, sengenya, vuta mdomo, weka taarabu, lakini mimi nimepewa kibali mwenzio. Watasema, watalala, shauri zao. Kibali hicho. Ofisini wanaongea, mshahara unaongezeka.
I receive.
Wakisema safari ndo naenda Uingereza. Hey!
I receive.
Ukitoka Uingereza wakiongea unaenda Hong Kong. Hey!
I receive.
Listen!
I receive.
No, no, wait, are you ready?
Oh yes.
Utasema mpaka ulie. Wanakwaya, uko tayari upate kibali kwenye kwaya hapo? Kila saa nikisimama, hata kama nataka kutaja jina la fulani, niimbie wimbo, najikuta kwa sababu ya kibali nakosea jina. Hata mara tatu wanakwaya wenzake unasikia, hivi wengine hatuna sauti. Hivi wengine hatuna sauti. Mmeona tukifundisha? Usiombe kwenye familia moja mtoto mmoja apate kibali. Haya haya haya. Watoto wanaenda kumuuliza mama, ulituzaa ulitununua kwa nesi? It's not about how people talk about you, it's about favor.
Oh yes.
Tell your neighbor, I'm not defined by you. I'm not defined by what you see. I'm not defined by what you hear. I'm defined by favor.
I receive.
So hiki naenda taratibu, msipokepokee holela. Hiki kibali sio. Hiki kibali, you can be hated by your own brother. Because of favor. Nani anasema niko tayari, endelea kufundisha? Una uhakika wewe kaka? Do you know kwenye kibali sometimes huwa ninaenda hivi. Okay?
Oh yes.
Nasema naenda kumgusa mtu pale. Kibali sio kinanifanyaje, najikuta nimehama naenda kule.
Oh yes.
Kibali hiki kinakupelekea mbele ya watu wakubwa. Ni kibali kinahusiana na watu wakubwa. Wale watu wakubwa wanakupendelea kiasi kwamba wanaenda kinyume na nini? Na sheria. Ni kibali kinachovunja sheria. Sheria inakaa kando mpaka uhudumie wewe.
Oh yes.
Naongea na nani hapa? Naongea
na mimi hapa.
Kanuni Na utaratibu unawekwa kando mpaka wewe uhudumiwe, mpaka upate furaha, mpaka upate haki yako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Pia kile kibali.
Kibali.
Muulize mwenzako unacho?
Nacho.
Hiki sio kile kibali cha kukubalika kwa watu. No. Ni kibali unakubalika kwa wakuu ambapo unachukiwa na walio chini.
I receive.
So kuna kile kibali nilichofundisha Jumanne, kile ni cha unakubalika na ndugu, mama yako anakukubali. Ile ni another type. So hii inayoongea usiku wa leo. Hii ni nyingine. Na watahadharisha.
Oh yes.
Precaution. Hii dawa unayomeza ina side effect. Kwa sababu wengine Mungu anawapaka kibali, wanashindwa kukibeba, kinaondoka. Why? Kwa sababu wanapokutana na vikwazo wanajikwaa.
Oh yes.
Wanapokutana na maneno wanajikwaa.
Oh yes.
Unaweza kukutana na neno moja, hiki kibali kikafa. Nakwambia. So hiki kibali ni cha watu wagumu.
Oh yes.
Umeanza kunielewa eh? Naanza kukuombea hiki kibali, no problem, kitakuja juu yako. Sasa kinaanza kukuletea haters, enemies. So kulingana na ule wingi wa maneno yao, wingi wa mishale yao, wingi wa sumu zao, no, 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 I can't take it anymore. Unakishusha kile kibali. Wengi wamepoteza kibali. That's why unaweza kukuta watu walikuwa na kibali mbele ya watu wakubwa wa serikali. Leo hii hakuna mtu anamtazama, which means alikutana na force ya upinzani aka give up, kikapotea.
Oh, oh yes. Oh yes.
So lazima uandike pale chini kwamba ili umaintain kibali lazima uwe na uwezo wa kustahimili maadui.
Oh yes.
Ukishindwa kustahimili kinapotea. Kwa sababu ni kibali ambacho lazima maadui waje, ni lazima.
Oh yes.
Hiki kibali kitawafanya watu waje kuwekea madawa kulevya kwenye gari. Na watahadharisha.
Oh yes.
Ili watu at least wapate kitu cha kusema. Mnaona? Mnaona? Tuliwaambia. Mkuu, wanataka wanaenda kwa mkubwa. Mkubwa, tulikuambia huyu jamaa anauza madawa. Lakini kile kibali kinaenda kwa bwana mkubwa, anamwambia mnamsingizia.
Oh yes.
Watu wanasema, "Hey! Hivi jamaa amerogwa nini? Yaani tumemletea evidence." Lakini wanajua ni za uongo na wenyewe. Hivi jamaa hivi alimpa nini huyu?
Oh yes.
No, kibali. Kwa sababu yule mkubwa hana say. Kinachoongea ndani yake ni nini? Kibali. Na kibali kinavunja sheria.
Kibali. Oh yes.
Kinavunja kanuni.
Oh yes.
Najua nakufundisha kitu kipya. But kama utakamata kibali, ukasimama usiogope maadui.
Oh yes. Oh yes.
I want to tell you, hakuna ofisi itakayo kukataa.
Oh yes. I receive.
Hakuna sheria itakayo kuweka chini.
I receive.
Hakuna mtu atakaye kunyanyasa.
I receive.
Can somebody shout kibali?
Kibali.
Swali langu, are you ready for enemies?
Oh yes.
Will you cry? Will you fight back?
Aka.
Eh?
No.
Are you going to run away?
No.
Will you hide?
No.
Maandiko yanasema Yusufu alikuwa ni mtoto mmojawapo watoto wa Yakobo. Na Yusufu alikuwa ni kijana au mtoto wa kwanza, si wa kwanza kwa baba, lakini wa kwanza kwa mamake akiitwa Raheli.
Oh yes.
Kwa sababu Yakobo alizaa na wanawake wafuatao. Alizaa na Lea, akazaa na Raheli, akazaa na Zilpa, akazaa na Bilha. So hawa wote walikuwa na watoto wa kiume. Na Raheli ndiye aliyemzaa Yusufu kama mtoto wa kwanza. Raheli wakati anamzaa mtoto wa pili anaitwa Benjamini. Wakati anamzaa akafa. Yaani wakati anamsukuma akafa pale pale. So akawaacha watoto wawili. Wa kwanza akiitwa nani? Wa pili akiitwa nani? Benjamini. Sasa Yusufu alikuwa ni kijana mdogo, japo alikuwa ni wa kwanza kwa yule mama. Mnapata picha? Lakini alikuwa mdogo. Kipindi kile asabahasotia. Wakati mama yake amekufa, huyu Benjamini hakujua chochote about mama yake. So mama yake alikufa the same day Benjamini amezaliwa. Lakini Yusufu alifahamu habari ya mama yake kwa sababu alikuwa ameshaanza kuwa mkubwa kidogo.
So Yusufu akaanza kumsumbua babake kila siku, mama yangu yuko wapi? So baba, are you listening?
Oh yes.
So baba ambaye ni Yakobo, katika kujaribu kumfariji mtoto na kumuondolea mawazo, akamweka karibu sana. Alipomweka karibu sana, kibali kikaanza. Yule mtoto akachukulia nafasi ya kuwa karibu na babake. Maandiko yanasema akapata upendeleo zaidi kwa baba yake. Na kumbuka kulikuwa na vijana wakubwa kina Zablon, kulikuwa na vijana wakina Simeon, kulikuwa na vijana wakubwa kina Yuda, kulikuwa na vijana wakubwa kina Naftali. Wala hakupata upendeleo kwa babake isipokuwa huyu aliyekuwa karibu. So Yusufu akapata kibali kwa babake. Kile kibali kilimgeuka. Naomba niwaambie ukweli. Yusufu akaota ndoto. Maandiko yanasema alipoota ndoto akaona miganda 12.
Oh yes.
Katika ile miganda 12, wa kwake ambao una 12 uko katikati.
Oh yes.
Alafu iliyobaki yote ikainamia mganda wake.
Oh yes.
Miganda ni yale majani wanaokata kama ya mifugo, lakini wanayafunga. Kwa hiyo inapofunga inaweza kitu kinaitwa mganda. So angalia Yusufu katikati mganda wake, hii yote inamuinamia kwake. Maana yake nini? Tafsiri ya ndoto hiyo, na akawaambia ndugu zake, wakajua tafsiri yake haraka, wakajua huyu maana yake anasema sisi tutakuja kumuinamia yeye.
Oh yes.
Biblia inasema from that day wakamchukia. Unaona kibali kilivyo?
Oh yes. Oh yes.
Akaota ndoto nyingine. Akaota nyota na mwezi, vyote vimefanyaje? Vinamuinamia. Which means na baba yake na mama zake na wote. Hata baba yake akageuka. Aliyempa kibali akasema, dogo unaongea nini? Kibali ni hatari, hadi yule aliyekupa kinaweza kumgeuka.
Oh yes.
Kibali. Ila baba yake alikuwa na kibali, alikuwa makini. Alimuelewa haraka, alafu akarudi nyuma akamwacha. Wengine hawa matahira wakaanza kupanga njama za kumuua. Kumbuka wanamuua nani? Kaka yao, mdogo wao.
Oh yes.
Mnanisikia? Mnanisikia vizuri nyote?
Oh yes.
Ndugu zake wa tumbo moja. Mnanisikiza wote upande huu?
Oh yes.
Biblia inasema tangu siku hiyo akaanza kupanga njama za kumuua. Lakini kibali kama ukisimama nacho usiogope, ufi.
Oh yes.
Cha kwanza wakamchukua. Maandiko yanasema wakamtupa wapi? Shimoni. Aliliwa na wanyama. Aliliwa na wanyama. Wao wenyewe waliomtupa, kibali kinawasumbua, wakamtoa. Unajua kibali ni kitu cha ajabu. Watu wanaweza kumteka mtu wakamweka kwenye taxi, wakaenda kumuua, wakamfunga kamba, afu wakaambiana wao kwa wao, msimtupe pale, mtupeni karibu na barabara. Maana yake nini? Amtupeni kule, wakipita karibu na barabara watakuta amekufa. Kabla hujakata roho, mpita njia anapita. Jamani, umemtupa mtu, wanakufungua hospitali. Piga kelele, kibali hakitamfanya mtu afe, bali kitamlinda.
Kibali hakitamfanya mtu bali kitamlinda.
Cha msingi usiogope. Ukiwa na kibali ufi. Wangapi wanaanza kunielewa? Nawafundisha kitu hatari sana lakini chenye manufaa. So wakamweka shimoni, kibali kikawaingia kikawaambia, hey, jamani msimwache shimoni. Maandiko yanasema wakamtoa shimoni wakasema tumpige dili. Wakakaa njiani. Wamemtoa shimoni wenyewe.
Oh yes.
Wakawaona Waishmaeli, yani Waarabu, wanapita kwenda Misri, ambao walikuwa wanafanya misafara ya watumwa. Hawa jamaa wameanza zamani sana mambo ya watumwa.
Oh yes.
Wakati wanapita na misafara ya watumwa, wakawaambia, kuna dili hapa. So wakamwona kijana Yusufu ana nguvu nguvu. Maandiko yanasema wale watumwa wakamnunua, wakampiga dili mdogo wao.
Oh yes.
So wale watu wanaonunua watumwa wakamnunua, wakampeleka Misri kwenda kuwa mtumwa.
Oh yes.
Nisikize kibali.
Oh yes.
Hey, anaenda kuwa mtumwa wa wapi? Sio houseboy wa kawaida. Anaenda kuwa houseboy kwenye nyumba ya msaidizi wa rais. Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Kibali kinawaambia huyu sio houseboy wa kawaida. Kama mnataka afanye kazi za ndani, mpelekeni kwenye nyumba ya makamu wa rais.
Oh yes. Oh yes.
Naongea na mtu au umelala hapa?
Oh yes.
Kibali kitakufanya ukutupe mahali, lakini kumbe amekutupa kwenye manufaa.
Harse. Harse.
Watakuhamisha idara kazini.
Oh yes.
Baada ya siku mbili utasikia wanatangaza, hii idara inaongezewa mshahara. Ai, ai, ai.
Harse.
Wale waliokusukumia kwenye idara wanaanza kulia, tungejua tusingempeleka kule, lakini tayari umeshaenda kule.
Oh yes. Harse.
Naongea Yo. Yaani umempeleka kama mtumwa akifikiri anaenda ule utumwa wa kawaida ule. Kumbe utumwa alioenda ni wapi? Kwa makamu wa rais. Hawakutarajia unajua. Walikaona kama akatumwa kataenda kuteseka kule, kapigwa kafia huko. Akaenda kwenye nyumba. Alafu yule mkuu wa nyumba akamwambia vitu vyote unatawala wewe, wewe ndo manager.
Oh yes.
House boy. Nini hicho?
Kibali.
Nini hicho?
Kibali.
Kwenye ile nyumba kuna kamama kajitokeza. Nakwambia kibali kina attract shida kila siku. Maandiko yanasema, unajua mwanamke kumbaka mwanaume ni ngumu sana. Ila huyo mama ni ndugu yake Taichi. Kamkamata ta ta ta. Mwanamke anambaka mwanaume. Kibali hicho kinaleta shida. Yaani kibali kwa mwanaume mpaka anabakwa. Yo! Mama mwenzako yo yo. Mwanaume ana kibali mpaka anabakwa na mwanamke. Kibali kinaleta shida. Na Yusufu akachomoka, kibali kikamtengenezea kesi. Kesi ikageuzwa. Pa, Yusufu alitaka kumbaka yule mwanamke. Nao kibali kikampeleka mpaka wapi? Jela. Nao naomba andiko la Mwanzo, soma kwa nguvu. Akamfadhili. Nimekuambia fadhili ni nini? Nimekuambia kibali, neno favor maana yake ni kibali, neno favor maana yake ni fadhili, neno favor maana yake ni upendeleo.
Oh yes.
Nao soma 1 2 3. Akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Oh yes.
NIV. The Lord was with him. 1 2 3. Read. He showed him kindness and granted him favor in the eyes of the prison warden. Biblia zingine zinasema chief jailer. Maana yake mkuu wa gereza. Kitu gani kilipatikana pale? Sema favor. Yuko gerezani eti favor ikamfuata. Watu hawaelewi. Tunategemea katika hali ya kawaida mfungwa hana kibali, mfungwa hana upendeleo, mfungwa hana favor.
Oh yes. Oh yes.
Lakini kwa Yusufu ikawa tofauti.
Oh yes.
Kibali kikaenda kwa mkuu wa gereza akamwambia, angalia kijana, mguse taratibu.
Oh yes.
Ngoja nikwambie maana yake. Maana yake ni kwamba mkuu wa gereza ilikuwa inafika muda wa kuwapangia watu kazi, Yusufu afanye. Je, sheria haijavunjwa? Sheria haijavunjwa. Una kibali.
Harse.
Wanatakiwa kila mtu afyatue matofali 100. Yusufu anafyatua 10. Sheria haijavunjwa. Kitu gani kilimfuata kule? Pia kila kibali.
Kibali.
Ukiwa na kibali kwa wakuu, watu watachonga sana.
Oh yes.
Mwambie mwenzako mtachonga sana.
Chungu sana.
Hivi unataka kuniambia mle jela walikuwa wanamwangaliaje Yusufu? Alipata kibali kwa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akamwambia, Yusufu tulia. Yusufu kaa hapa. Yusufu njoo tupige story. Yusufu nipe habari za kule kwenu ulikotoka. Yusufu, wenzake walikuwa wanasemaje? Wenzake walikuwa wanasemaje? Niambie kweli, wenzake walikuwa wanasemaje? Sema kwa lugha ya kisasa walikuwa wanachonga. Walikuwa wanasema kaka. Tutakaona. Kila ukimvizia kumpiga yuko na mkuu wa jela. Akupata kibali kwa mnyampala. No. Watu hawaelewi. Mkuu wa jela akija asubuhi, hey! Mpo. Mpo. Yusufu njoo. Nihesabia watu. Mkuu wa jela akiletewa chakula ale, anakula nani? Yusufu. Yusufu njoo, kimebaki.
Oh yes.
Naongea na nani? Naongea na nani?
Na mimi hapa baba.
Kama uko tayari kuvumilia shida, kama uko tayari kuvumilia wanaosema, uko tayari kuvumilia wasengenyaji, pokea kibali kwa wakuu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Pokea kibali kwa wakuu.
Harse.
Pokea kibali kwa wakuu.
Harse.
Pokea kibali kwa wakuu.
Harse.
Pokea kibali, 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 kibali.
Harse. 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 Harse.
Pokea kibali.
Harse. Harse.
Lisema.
Harse.
Maandiko yanasema walikuwa vijana Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na mwenzao anaitwa Belteshazzar au Daniel.
Maandiko yanasema vijana hawa wakapata upendeleo mbele ya mfalme. Vijana hawa walipopata upendeleo wa mfalme, aliyepata upendeleo kuliko wote akawa anaitwa Daniel.
Oh yes. Oh yes.
Sema Daniel.
Daniel.
So Daniel alipopata upendeleo mkubwa mbele ya mfalme, maandiko yanasema mfalme akampandisha mpaka cheo cha juu.
Oh yes.
Akawa ni kiongozi mkubwa wa washauri wa rais.
Oh yes.
Daniel alipopanda cheo, kile kibali kilimwacha salama. Maandiko yanasema wakamchongelea kwa rais aliyempandisha cheo.
Oh yes.
Sikiliza. Walipomchongelea wakamtafutia bifu fulani ili Daniel afe. Kwa sheria ikapita, Daniel atupwe kwenye tundu la nini? La simba. Tena Biblia inasema waliwaacha simba, wale simba kwa wanafugwa. Kwa hiyo maandiko wanasema wakawaacha wasiwape chakula ili wawe na njaa.
Oh yes.
So walipoona wale simba tayari wana njaa, Biblia inasema wakamtupa kwenye tundu la simba. Neno tundu, wanaongea tundu lakini nitakiwa itamkwe shimo. Wakamtupa kwenye shimo la simba wenye njaa, sio simba tu, wenye njaa.
Oh yes.
Walipomtupa Daniel, nakumbuka walimchongelea kwa bosi. Maandiko yanasema bosi roho ilimuuma, lakini hakuwa na jinsi ya kufanya kwa sababu watu wote waliomzunguka walikuwa wanamsema Daniel.
Oh yes.
Kwa hiyo bosi akaona hapa atapoteza nafasi ya kisiasa. Kwa ajili ya kulinda kiti cha kisiasa akaenda kuongea na Daniel. Someni Bible.
Oh yes.
Maandiko yanasema bosi akaenda kuongea na Daniel akasema Mungu wako atakutetea usiogope.
Oh yes.
Kumbuka bosi anamwambia Daniel, na bosi hamjui Mungu wa Israeli. Lakini anamwambia kibali nilichokiona kwako wewe, huwezi kuliwa na simba.
Oh yes.
Kwa hiyo Daniel wakawa na private chat na boss. Boss anasema acha wakutupe, acha wakutupe walizike, lakini najua ufi.
Oh yes.
Kuna boss anaweza kukuambia acha wakufukuze kazi, nitafanya njia ya pili utarudi.
Oh yes.
Receive!
I receive.
Sio kila wakati watu wanapofukuzwa kazi boss ameridhia, anataka kuwaridhisha wafanyakazi.
Oh yes.
Baadaye anatafuta kitu kingine cha kuwarejesha.
Oh yes.
Kibali.
I receive.
Kama ulifukuzwa kazi hapa, kibali kikurejesha kwenye position.
Oh yes. Oh I receive.
Sasa bosi akamwambia Daniel, najua kabisa hujafanya kosa, lakini mimi hapa ni mwanasiasa.
Mm-hmm.
Hawa watu ndio wapige kura wangu. Hapa wananitafutia tu mtego wasinipe kura tena. Hawataki niongoze tena nchi ya Angola kwa miaka 5. Sorry. Hawataki.
Hey.
Wananitafutia kisa waandamane. Sasa tufanye hivi. Naomba ukubali kwenda kwenye tundu la simba. Najua Mungu wako mimi.
Oh yes.
Najua kibali ulicho nacho.
Oh yes.
Kama mimi umepata kibali kwangu na mimi sio Mwisraeli, basi utapata kibali mbele ya simba.
Oh yes.
Watu wamelala, watu wamelala. Maandiko yanasema wakamtupa kwenye tundu la simba. Simba alipomuona njaa ikaisha. Nafundisha watu wachache wanaoelewa, wachache sana.
Oh yes.
Maandiko yanasema walipo Daniel ametupwa, walidhani within 5 minutes ameisha. Na Biblia haijasema kwenye tundu la simba mmoja, tundu lililojaa simba wengi.
Oh yes.
Kwa na Biblia haijasema walimweka, walimrusha. Na guess what? Alipomrusha alidakwa na nani? Walipomdaka hebu njoo. Ngoja niwaambie, ngoja niwaonyeshe. Ngoja niwaonyeshe, eh? Daniel alivyofanya. Rusha juu. Alafu hao ni simba hao. Angeanguka angepasuka. Simba wanamdaka. Wanampeleka kumla, no.
Hey!
Maandiko yanasema asubuhi wakaenda kuangalia, simba wamemzunguka Daniel.
Oh yes. Oh yes. Hey!
Siku ya pili wamemzunguka Daniel.
Hey! Hey!
Siku ya tatu wamemzunguka Daniel.
Hey! Hey!
Siku ya nne wakamtoa.
Hey! I receive.
Receive it, receive it.
I receive.
Receive it, somebody.
I receive.
Listen. Listen nikwambie. Kibali, yani kibali kikaenda kuambia simba, huyu jamaa ni simba mwenzenu. Simba mwingine akaambiwa, huyu ni majani.
Is this carnivorous or herbivorous? Simba akamwambia no, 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 huyo haliwi. Hali majani. Nini hicho? Kibali. Mwanadamu simba kimwangalia, wanaona ni majani ya mgomba. Kwa hiyo wakawa wanaenda pale kwa Daniel si kumla, kutafuta kivuli cha majani ya mgomba.
Oh yes.
Lakini wakashangaa wale simba wanashiba tu kwa kumwangalia mtu mwenye kibali. Kuna mtu ana kibali hata ukimwangalia unashiba.
I receive.
Na kuna watu wa duniani hawana kibali, hata ukimwangalia ndo njaa inaongezeka. Unajua kuwa na mtu ambaye ukiwa naye you are okay. Yaani unataka tu mkae hapo. So usiwe unataka kuishi bila kupigwa. Kupingwa sometimes ni ishara una kibali. Sema Daniel. Sema Daniel. Now tumwangalie Esther. Twende kwa Esther. Okay, 1 2 3. Mfalme. Wait, twende taratibu. Twende taratibu. Nataka upako. Kumbuka tunajifunza kibali. Nataka mpaka uone neno kibali. Twende taratibu, au upendeleo au fadhili. 1 2 3. Kuliko wanawake, naye akapata neema na nini? Neema na nini? Neema na nini?
Na kibali.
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 Ngoja ngoja. So hao watu walimwendea mfalme na mfalme aliingia kwenye mkono, kwenye mtego. Lakini favor haikuruhusu Esther afe. Angalia. Wakaenda. Wakamwambia mfalme, unajua si mfalme, wanaanza vizuri hawa. Mfalme, unajua wewe unafanya kazi vizuri. Mfalme. Na mfalme anapenda kusifiwa. That's the problem of kings. Mfalme unafanya kazi nzuri sana. Na watendaji wako ulioweka watu wanafanya kazi nzuri sana. Majimbo yote wanakuheshimu sana mfalme. Mfalme unatenda vitu vikubwa sana mfalme. Lakini tunataka tuweke sheria ya kuboresha.
Oh yes.
Tunataka tuweke sheria ambayo wewe ukiongea jambo hakuna kupinga. Mfalme akasema ndio yenyewe hiyo. Siku ya kwanza hiyo akamwacha. Siku ya pili akamfuata. Hasa mfalme, tunataka tuweke sheria katika majimbo yote. Na sheria hii ni sheria kila mtu lazima afanye jambo hili ambalo akijua hilo jambo Wayahudi hawezi kufanya. Kumbuka unamtafuta Esther, afu Esther ni mke wake sasa. Ila wanatumia hila. Kwanza umemsifia. Akasema yes, yes, yes. Maandiko anasema akachukua pete yake ambayo ilikuwa na muhuri, akapiga muhuri kwenye ile sheria bila kujua anamuona mke wake. Wanamsifia. Watu wakaenda wakasema ehe, sheria imepita. Siku ya nyingine wakaja wakamwambia mfalme, kuna watu ambao hawatii sheria hii. Mfalme hakumwambia Wayahudi, ni wajanja. Wakasema kuna watu hawatii sheria yako. Mfalme akasema yoyote asiyetii sheria ua. Angalia. Sasa kabla wanajiandaa wanapiga zoezi wanataka kuua, habari zikamfikia Esther. Anasema Esther, una habari? Kuna sheria imepita inaua Wayahudi wote. Wewe mwenyewe kumbuka wewe ni Myahudi. Ukikaa ukajidanganya kwamba uko kwenye umalikia, kuna mtu atakupiga risasi, alafu mfalme akimshika atamwambia ndio huyo nani nani? Ni Myahudi. Esther akasema ndivyo ilivyo. Maandiko akasema Esther kaingia kufunga na kuomba. Sema kibali. Esther kaongea maneno makali sana ambayo nataka niyaseme na mimi leo. Niweke Esther sura ya 4 uone. Ona Esther anavyosema. Anamwambia Mordekai, Mordekai, nenda kwa kusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushan, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na mjakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na nini? Na sheria. Sheria imewekwa. Na sheria moja wapo iliyowekwa mtu haruhusiwi kwenda kwa mfalme hajaitwa. Hii yote waliweka sheria makusudi ili watakapoenda kuua Esther asipeleke malalamiko. Hao watu ni wajanja sana, walimuingia mfalme kwa hila. Mfalme hajui. Akamwambia mfalme, tunakuwekea sheria katika nyakati na season hizi, sio season za usalama. You can be killed by anyone. So wewe mfalme tunakupenda sana sisi. Na kwa sababu tunakupenda sana mfalme, tunakuwekea sheria. Katika hii season uruhusiwi mtu yote kukuona. Wakijua katika hii season ndio kuua Wayahudi. Ili Esther asiwe na uwezo wa kwenda kumuona.
Oh yes.
Wajanja sana.
Mmenielewa sasa?
Oh, yes.
Uende kwa kukusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku tatu, usiku wala mchana. Anaagiza nani? Esther mwenye kibali chake. Anajua na kibali, anajua jinsi ya kukitumia. Biblia inasema usiku wala mchana. Biblia inasema nami nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie. Sheria iliyowekwa ilikuwa ni kwamba uruhusiwi kwenda kwa mfalme by that time, kwa sababu kulikuwa na tension ya usalama. Uruhusiwi kwenda, haijalishi wewe ni malkia, haijalishi wewe ni nani, uruhusiwi kwenda kwa mfalme bila mpaka akuite. Okay? Na walioweka sheria wakaondoka kwenda kuua Wayahudi, wakijua Esther hawezi kwenda kumpelekea malalamiko. Mnanipata? Esther akasema okay, nimeshajua sheria yenu mlioweka, no problem. Nitafunga na nitaondoka na kibali. Maandiko yanasema Esther alipotokezea hivyo, kumbuka walinzi wote wakainua mapanga. I don't know kipindi kile wanatumia mapanga mishale kumuua Esther. Kibali kikanena kwa mfalme, mwacheni, shusha mapanga. Maandiko yanasema mfalme akamnyoshia fimbo ya favor. Esther akamwambia, njoo niambie unachotaka. Najua sheria umevunja, no problem. Mimi ndo mfalme hapa. Esther akaja akasema, mfalme. Hakumwambia Wayahudi wanauawa, alimwambia nina dina. Alafu hiyo mfalme akamwambia, mnaona mko mnataka kuniharibia kitimoto.
Hey, hey.
Esther na akili, kibali kinakupa na akili.
Oh yes.
Receive wherever you are, receive it.
I receive.
Esther akaenda akamwambia mfalme, mimi sina shida. Ila nimekuandalia chakula, nimekumisi. Hii sheria uliyokuwekea na kufanya usikutane na mimi mara kwa mara. Asante kwa kuvunja sheria, njoo tule kitimoto. Mfalme akasema kama ni kitimoto sheria imevunjwa. Wakuu wakashangaa mfalme anaitisha dina. Na Esther alivyomjanja akaandaa kadi za dina. Akawapa na wale waliojipanga kuua Wayahudi. Hii mijamaa ilivyo mijinga ikasema yes, hiyo dina tutaitumia kuongea na mfalme vizuri. Walipoenda kwenye dina, maadui wote wa Esther na Wayahudi wamekaa. Esther akabadilisha sura, akanuna. Mfalme akaanza kubembeleza, sasa Esther umeandaa kitimoto. Esther, ni kila kitimoto akishuki mama. Smile mama. Esther yuko anaweka juice inagomea kwenye throat. Esther, juice haishuki mama. Esther akamwambia naomba tutoke pembeni. Akasema usione nimeandaa dina, siwezi kula mimi. Akamwambia why? Akamwambia unaona hii cabinet yako yote wameweka hizi sheria zote, wamepesha kuoa Wayahudi. Kesho tunaongea sasa hivi usiku, kesho Wayahudi wanauawa na mimi malkia wako. Mfalme akasema hey! Chineke!
Hey. Hey.
Mfalme akasema nani huyo? Esther akamwambia namuona huyu Haman, mkuu wa majeshi. Huyo ndo amepanga mbinu. Na nakwambia ameandaa mti wa kumtundika mjomba wangu Mordekai. Mfalme akasema hey! Mfalme akageuka pale pale kama Masai, akasema hey! Pale pale.
Hey.
Mori ikapanda. Akasema huo mti uko wapi? Wakasema ameutundika kule. Akatoa amri pale kinyume na sheria. Akasahau kama kuna sheria iliandika, akachana chana, akatengeneza sheria mpya. Akasema kuanzia sasa hakuna Myahudi anatakiwa kuguswa akiwemo my wife.
Oh yes.
Akasema kuanzia sasa yule aliyetundika mti wa kumuua mjomba wake my wife, nendeni mkamtundikie kwa mti huo huo.
Oh yes.
Shimo aliyokuchimbia wewe watumbukie wenyewe, watumbukie wenyewe, watumbukie wenyewe, watumbukie wenyewe.
Oh yes. I receive. I receive. I receive. I receive.
Shimo aliyokuchimbia watumbukie wenyewe, watingie wenyewe.
Oh yes. I receive.
Mawe aliyokupangia yaurudie wenyewe, yaurudie wenyewe, kwa sababu ya kibali chako, kwa sababu ya kibali chako, kibali chako, kibali chako.
I receive. Oh yes. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Somebody shout power.
Power. Go.
Shimo wamenichimbia, watadumbukia wenyewe. Shimo wamenichimbia, watadumbukia wenyewe. Shimo wamenichimbia, watadumbukia wenyewe.
Mmoja anaitwa Mfalme Daudi. Daudi alikuwa anafukuzwa na Sauli. Maandiko yanasema Daudi akakimbia porini. Alafu akawa na njaa. Yeye na majeshi yake. Walipokuwa na njaa ule mji wakagundua kuna sinagogi. Walipoona kuna nyumba ya Mungu pale, Daudi akaambia wenzake, hekaluni huwa kuna mikate ya onyesho. Inaitwa mikate ya onyesho. Na hii mikate kisheria, na kuzungumza sheria, huwa hairuhusiwi kuguswa na mtu yote isipokuwa kuhani na makuhani wadogo. Mimi sio kuhani, lakini tuna njaa. Twende. Wenzake wakamwambia Daudi, tumekufa. Sheria inasema hivi, ukigusa ile mikate ya onyesho kama wewe sio kuhani, unafia pale pale. Wewe sio kuhani, wewe ni mtawala wa kisiasa. Wewe ni mtawala tu wa watu wa jamii. Hujui kazi za hekaluni. Daudi akawajibu, nina kibali, twende. Daudi akaingia hekaluni. Watu wote sasa akawakuta, kumbuka hekalu lilikuwa na watu wanaitwa mabawabu. Mabawabu ni mabaunsa waliolinda hekalu. Wakamuuliza Daudi na wenzake, unaenda wapi? Akasema naingia hekaluni. Kufanya nini? Akamwambia wewe niachie. Wakaingia ndani na jeshi. Hekalu lilikuwa na watunza hekalu na watu wengine. Alafu lilikuwa na watu ambao wanaitwa Walawi. Wakashangaa Daudi anaingia kwenye chumba cha ndani. So watu wote wakasubiri Daudi afe na wenzake. Walikuwa wanasubiri kusikia pu, kwa sababu ile mikate ukila unakufa pale pale on the spot. Daudi akapakua mikate, akala, akawapa na wenzake, wakashiba, wakaenda vitani.
Hey.
Na aliweka ile sheria, ni sheria ya Mungu. Ungejaribu wewe uone. Sema kibali. So Yesu alipokuja wakamuuliza kwenye Agano Jipya. Yesu akamuuliza, ni kitu gani kilitendeka hekaluni? I don't know kama mshasoma maandiko. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi. Anaongeza habari nani? Yesu. Watu walitegemea sasa Yesu amhukumu Daudi. Akawaambia no, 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 no. Hamumjui Daudi nyinyi. Yesu akawajibu akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu. Mstari wa 4. Jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe ila kwa makuhani peke yao. Kabla Daudi ya yale mikate, kuna wenzako walishakwenda kula wakafanyaje? Yeye kwenda kufa. Ngoja nikwambie Daudi alipata wapi nguvu. Maandiko yanasema nimemuona mtu anayeupendeza moyo wangu. Nipe hilo andiko ndio watu wajue na kibali. Sasa Mungu alishasema nimemuona mtu anapendezwa, chakula kimue, chakula. Yaani chakula kimue mtu anapendezwa na Mungu. Mungu akaangalia thamani ya Daudi na chakula, kipi bora? Na afundishe kitu ambacho is so deep, it will help you. Saa nyingine unajikuta mnasengenya. Saa nyingine mnaongea uongo. Saa nyingine unatamani. Saa nyingine unazini. Saa nyingine unakunywa pombe, unajisahau. You can die on the spot kama una hicho kitu. Akiwepo malaika yule anayetoa adhabu anaweza kukuua on the spot. You need this kind of favor. Hebu ona, 1 2 3, angalia. Soma kwa nguvu. Mtumishi wangu nimempaka nini? Mafuta yangu matakatifu. Mstari 21. Ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Kumbuka ameanza kwenye nini? Anointing. Which means katika watu Mungu akachagua, akamchagua nani? Akampendelea nani? Ile neno nimemuona maana yake nimemchagua, nimemspot out. Maana yake kama nimemchagua miongoni, maana yake inaitwa nini hicho? Kibali au upendeleo. Lakini ipo mchagua nikaambatanisha na nini? Na mwezi wa 5, mwezi wa nini? Wa mafuta. So kibali kinaenda na nini? Na anointing. Na endelea kusoma muone Daudi alichokifuata. Alafu mniambia afa uwawe kwa ajili ya chakula cha hekalu. Ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. 22. Adui hata muonea. Wala mwana uovu hatafanyaje? Kama adui hana nguvu kwa Daudi, sembuse chakula. 23. Bali nitawaponda watesi wake. Oh, he. Sasa ngoja uone Mungu alivyo. Kwa mfano tunaona kile chakula kilikuwa ni cha watu gani?
Kuhani angejitokeza kiherehere, kuhani mchungaji mmoja akaja akamwambia Daudi, Daudi, kwa nini umekula chakula? Mngeshangaa pale pale mchungaji yule anakufa, Daudi anaondoka. Na aliyevunja sheria ni nani? Anointing na kibali ni vitu powerful. Na kama unakosea, unadhani kitu gani kinakulinda? Pokea hicho kibali.
I receive.
Pokea hicho kibali.
I receive.
Pokea hicho kibali.
I receive.
Wengine kwa makosa mnaofanya kwa mama zenu, kwa mama zenu waliowazaa, mnapaswa kuwa mmekufa. Why hujafa mpaka leo? Wengine jinsi ulivyomjibu baba yako, baba yako ulivyomjibu, utakiwa umekufa. Why are you alive?
Kibali.
Mwambie mwenzako favor. Mwambie mwenzako favor can protect you
Favor can protect.
when you go against the law. So David, nakuhakikishia, makuhani walikuwa wakiingia sehemu moja inaitwa patakatifu pa. Sasa ngoja nikuonyeshe mikate ya uonyesho. Daudi alifanya makosa mawili makubwa sana ambayo ni very dangerous, ni hatari sana. Hata mimi ningekuwa naye ningekimbia. Namba moja, Daudi aliingia mahali patakatifu pa patakatifu. Kwa sababu mikate ya uonyesho ilikuwa inatunzwa mahali patakatifu, kwa sababu hairuhusiwi kuguswa na mtu, lazima awe kuhani. Kwa hiyo ilikuwa inafichwa. So na kule patakatifu pa patakatifu kisheria haruhusiwi mtu wa kawaida kuingia. Anaingia kuwa ni mkuu na yeye anaingia kwa zamu. Daudi akaingia. Kosa la kwanza. Kosa la pili, akala mikate ambayo sheria imekataza siri, na sheria ilikuwa ni kwamba ukila unakufa hapo hapo. Daudi akufa. Niambie ni kitu gani kilimsaidia? Now, ni number 2. Wale wengine kwa nini hawakufa?
Kibali cha Daudi.
Yeah. There is a mistake ambayo ukicommit mwenyewe you will die.
Oh yes.
But ukiwa na mwenye kibali you are protected.
Oh yes.
Can I use my favor to protect you?
I receive.
Kuna watu wengine ukifanya nao kosa mkaenda polisi unasema afadhali na huyu. Najua mnachokiongea mnaelewa, lakini ungekuwa mwenyewe. Kuna mtu hata mkienda mkaiba mkashikwa, ukimwangalia jamaa ambaye ameshikwa unasema ah, tutatoka. Ah, tunatoka hapa, tunatoka. Tuko na mafia hapa. Piga hesabu ungeiba mwenyewe mkashikwa. Can I protect you? Inua mikono miwili. Sema, nasimama kwenye mafuta ya Daudi. Nasimama kwenye mafuta ya Major One. Nasimama kwenye mafuta ya Chief Apostle. Kibali walichonacho kinitunze mbele ya hekalu ambao nimekula mikate ya onyesho. Piga kelele amen. I decree, I declare. Kama ulikuwa upate ugonjwa,
Oh yes.
Oh yes.
kama ulikuwa upate ajali, kama ulikuwa ufukuzwe kazi, kama ulikuwa ingiliwa na majambazi kwa sababu ya makosa uliyofanya, kibali kimekufunika, kibali kimekufunika.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive.
Can I prophesy?
Professor.
Mazuvi eneketovia.
I receive.
Sa, ulisha kuongea na mimi?
Hapana.
Unanifahamu?
Hapana.
Una namba yangu ya simu?
Hapana.
Tushe kuwasiliana?
No.
Can I prophesy?
Professor.
Professor.
I want to protect this man.
Oh yes.
I saw danger there.
Oh yes.
Niona visu vitatu vinamtafuta.
Oh yes.
Zambia. Mara kwanza nikaongea kwa mafumo nikasema, baadaye Mungu akaniambia ni huyu. Niliporudi kumbe akaniambia no no no, hasa alipopanda mbegu. Nilikuona. Ah? Kuna watu utakutana nao wanatoka eneo inaitwa Kitwe. Okay?
Yeah.
Mmoja na wawili kutoka Lusaka. Be careful these people.
Yes.
They will kill you. Ah?
Yeah.
Unamjua mtu anaitwa Wamba, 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 Wamba.
Ni baba yangu wa mbali.
Wambali babako.
Yeah.
Chief Apostle. Professor.
Nina decree na kudeclare. Aliyejiandaa kukuua kwa sababu ya kibali itakuwa kama vile Danieli kwenye tundu la simba.
Oh yes. Oh yes.
Simba kumla Danieli, visu havitakushika wewe.
Yes. Hey.
I receive.
Itakuwa ni kama Shadrach, Meshach na Abednego, moto haujawaunguza na wewe hutaungua.
I receive.
You are protected, you are protected.
I receive.
Na Biashara. Pesa zote ambazo ungekusanya mwezi ujao zije kwako. Take it.
I connect.
Receive, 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 receive.
I receive.
Receive it.
I receive.
Mahali ambapo
Oh yes.
Oh yes.
watu wamejiandaa kukunyanyasa, kukutesa, kukuharibu, kukupinga,
Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
favor ikawe juu yako.
I receive.
Favor ikawe juu yako.
I receive.
Favor, favor, favor.
I receive.
Favor, favor.
I receive.
Ngoja nitangaze favor leo.
Oh yes.
Kibali kiwe juu yako.
I receive.
Kibali kiwe juu yako.
I receive.
I receive.
Kikupeleke ukutane na wakuu. Wakuu wakupendelee.
I receive.
Wakuu wakupendelee.
I receive.
Wakuu wakupendelee. Wakuu wakupendelee.
I receive. I receive.
Mpaka watu waone wivu.
Oh yes.
Mpaka watu wachukie.
Oh yes.
Lakini wewe usijali.
I receive.
Kibali kiwe juu yako, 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 kiwe juu yako.
I receive. I receive. I receive.
I am favor.